Unajua mafundi wengi wanakuwaga waongo sana, mafundi nguo especially. Yani unaweza ukapeleka nguo yako, yani fundi nguo da, tunauliza fundi mkweli ni kinyozi peke yake?
Mimi hapo kwa sababu sijanyoa nywele, lakini nimesema ni kweli.
Fundi anasema kweli.
Kwa sababu gani?
Kwa nini wanasemaga hivyo watu kwamba fundi wa kweli ni kinyozi?
Kwa sababu ukishafika pale wewe nataka kunyoa, haya kaa hapo, nataka mnyoa gani? Kipara au nataka panki? Unanyolewa panki lako kama hapa, bana, hapa weka hivi vizuri, hapa hizi nywele zipunguze, hapa ziweke hivi, hapa niwekee wei, hapa niwekee kiduku, unamalizana naye unasepa.
Unaondoka.
Umenielewa? Tofauti na mafundi nguo, umepeleka nguo yako kwa fundi mama, unaitaka shughuli tarehe Jumapili, umeipeleka Jumatatu, mpaka inafika Jumapili unakwenda pale asubuhi majira ya saa 4 au 7 unakuta ndo kwanza kile kitambaa eti kakitandika, atakaa kati. We fundi, shughuli jioni saa 12. Saa hizi unataka ukikate.
Namalizia tu hapa dakika moja.
Eh? Bwana namalizia tu nikamwambia, ningekuwa naitaka nani kwa kuchelewa ningeileta jana Jumamosi usiku tena, afu leo ndo ngone nimeita toka Jumatatu, una wiki nzima kitambaa, na umeniambia kabisa wakati nakwambia hii shughuli hii nguo na shughuli Jumapili, una nguo? Sina nguo, nitaipata mapema, utaipata. Ah, leo kuliko nakuja hapa na kutendo kwanza unakata kitambaa. Hiyo shughuli mwisho wa siku katika kuambia naambia na maneno nakwambia bwana, kama unaona vipi basi chukua kitambaa chako ondoka nacho. Ah, hizo nazo kauli za kumwambia mtu. Tayari ushamtibua tayari nywele, kashaenda saluni, mtu umemtibua nywele zake. Alafu mwisho wa siku unamwambia mtu chukua kitambaa chako ondoka nacho.
Ondoka.
Kwa hiyo nikavaa kitambaa. Kama ningekutaka kuvaa kitambaa singekuja kwako.
Yes.
Tabia hiyo inanikera kweli ya mafundi. Tena nikera kweli kweli. Ndio maana wakati mwingine nafiaga tu bora mtu uende dukani ukatafute lotion kabisa uitupie.
Kwa hiyo
Lakini habari ya mafundi hizi tena hizi sare sare hizi ndio zinatukosti kama nini.
Sana.
Mtu umeletewa kitambaa cha sare, wakati mwingine mtu sare labda umechelewa kukata, unamfuata fundi express, bei gani? Shilingi 20,000 au shilingi 15,000. Simple tu gauni. Anakubali vizuri fast, nenda. Anakuambia njoo saa 12, namalizia tu hapa. Saa 12 shughuli saa 1. Unaenda pale, mwisho wa siku unaondoka nguo haijanyoshwa, mama overlock haijapigwa, basi limradi tu tashtiti kasheshe fujo mtindo mmoja. Wajirekebishe mafundi nguo.
Yes. Hapa tunaongea kwamba kwa sababu umesema kwamba fundi wa kweli ni tunasema fundi wa kweli, je, fundi wa kweli ni kinyozi? Kwa sababu unaenda pale unakaa unanyolewa nywele. Lakini pia unajua inaweza ikafika ukafika pale kwa kinyozi pia ukakaa ukamwamini akunyoe nywele, alafu ukaja ukakuta vitu vya ajabu pia umenyolewa pia. Nalo yani yote yanawezekana.
Sasa inategemea umemwelekezaje.
Lakini subiri nikwambie fundi wengine waongo,
Mimi nakoma hapo hapo, siondoki mpaka unike safi kichwani.
fundi hasa kasha kupiga kipara unakuweka sawa vipi?
Atakupiga kipara utaamini.
Umesema unataka panki, umesema unataka kiduku.
Kama kipara nimeshasema kipara, naambia kipara.
Iko kiduku sasa umenyolewa, yani
Umetolewa kilikuu.
ndio iko sasa, unaona kurekebisha gani? Mwingine fundi waongo ni fundi furniture. Yaani fundi furniture yule mtu kabisa mmepanga nakuja kuchukua labda kitanda siku fulani atakuwa amekamilisha. Sasa si pale ana kazi nyingi, yani unafika pale hamna cha kitanda, hamna cha nini, ndio kwanza yani vurugu, yani jamani fundi furniture. Lakini I think kwa mafundi ambao wanaongoza kwa kunani, kwa kudanganya watu ni fundi nguo. Yaani fundi nguo ndo ambao Najma, why do you think watu wanasema kwamba fundi wa kweli ni kinyozi?
Yaani wewe acha.
Mi nataka niende kwenye kitu ambacho nyinyi mmeenda kuongea kuhusu kulinganisha yani. Yaani nilikuwa nacheka sana kwa sababu na imagine watu wanavyohangaikaga, anachukua mshono Insta, ana screenshot anampelekea fundi akiamini fundi anaweza. Wewe screenshot mshono wa Boke ukampelekea fundi Boke aliovaa kwenye Malkia wa Nguvu, alafu utegemee ule mshono atashona fundi, unakuja unakuta vitu vya ajabu. Mafundi wa nguo jamani, wanaongea sana, they talk. Hey. Sasa ukikutana na fundi anayeongea sana, haina shida hapa hapa na kumaliza haraka sijui nini, ujue atakuharibia. Lakini